Hatutaki Man City, tunataka Chelsea. Na ningependa kuambia leo tumeona kitu ya muhimu yenye William Samoei Ruto alichaguliwa kufanya. Umefanya kitu nzuri. Hiyo hatuongei. Mambo yangu ni hivi. 2027 sisi kama watu wa Muslim, sisi kama watu wa Salamaleko, sisi kama watu wa kuoga miguu, mkono na kichwa, tunataka mtu wetu, tunataka nimesema na nitarudia, sisi kama watu wa Asala Maleko, sisi kama watu wa Muslim, tunataka mtu wetu asimame president ama kuwe deputy president hii Kenya. Sisi kama watu wa kuchukua maji tunaweka kwa kichwa, weka kwa macho, weka kwa mkono, weka kwa miguu.
Weka kwa matako.
So tunataka mtu hata sisi tupe president hii Kenya juu tuko na watu wa kutosha na tuko wengi. So watu wetu wa Muslim tuko wengi na tuanze kujipanga mapema, tukue gangari. Ingine nikimalizia, nataka kuambia Kasipul, Kasipul, simama kama mwanaume venye umesimama. Kitu kama ni mbaya, sema ni mbaya.
Mwambie
Kasipul, simama kama mwanaume.
hiyo ni ukweli,
Ukiona kitu ni mbaya, usiweke kwa mfuko.
mwambie
Mr. Kasipul, tunakuheshimu na tunajua uko na msimamo wako. Simama kama mwanaume venye umesimama. Kitu kama ni mbaya, sema ni mbaya.
ni mbaya.
Kama mbaya mbaya.
Wamama walitoka kwa mbafu yetu, wamama walitoka kwa mbafu yetu. Sio ati tunawadharau, tunawaheshimu, lakini
Anatusi Kasipul.
Ulitoka kwa babu yako.
hata nyinyi mtuheshimu.
Wamama wakuwe na respect kwa wanaume.
Wamama mupee wanaume heshima zao za kutosha. Unapata saa hii kuna bibi kwa nyumba anataka kutusi kichwa yako kubwa, na ametoka kwao amekuja kwetu, amekuja amewacha mama yake, amewacha baba yake, anakuja kwetu.
Ameacha mama yake na baba yake.
Wana akikuja huko unajua kichwa yako ni kubwa.
So mimi na support Kasipul 100%. Kasipul, usikubali kutumika.
Hiyo ni ukweli.
Simama gangari venye umesimama. Mimi almost 1 hour uliona vitu nilifanyikia, nikasimama gangari. Mwanaume ni mwenye anaona mbele. Kama wewe ni mwanaume, usikubali kuwekwa kwa mfuko. Angalia mbele. Tunataka mwanaume hata muda kuja usiku agonge mlango ndum ndum ndum, agonge ndum ndum ndum,
Hata akikuja kwa manane yako, mwambie toka.
Hey, ndum ndum ndum.
agonge ndum ndum ndum, unaweka ngumi. Apiga tek tek tek, unaweka ngumi.
Unaweka
Nani? Sio mwanaume agongwa kama watengo wale mwenye alipigwa na bibi, ati tek tek tek, anatoka mbio.
ati mama, ai mama nani, angalia nani anagonga hapa.
Hatuweni mwanaume mlala kwa kitanda. Na saa hii wanaume, ndio maana wanaume wanaoleka, wanaume wanaoleka. Unapata mwanaume akona watoto watatu, mwanaume analala mpaka saa 3. Saa 3 bado analala.
Si ni bibi yake na ni nyumba yake.
Mwanaume analala mpaka saa 3.
Tengeneza pesa.
Na saa hiyo hana hata shilingi.
Tengeneza wewe
Mwenye ako na pesa ni bibi.
Wachaneni na mtu akule mwale yake bwana.
Mwenye ako na pesa ni bibi.
Mimi hata nilale mpaka sasa.
Mimi sina sioni ubaya hapo.
So wanaume, tuache hii tabia tunawekwa na wamama. Tuachane nayo na tufanye kazi ngumu. Mwanaume tuliambiwa tutakula kwa jasho.
Tumebaki na kazi ya wanawake.
Tuliambiwa tunakula kwa jasho. Na kazi Kenya, kazi ya kutafuta kazi, ati
Hata kulala bado tena mkaenda kulala bado ni jasho.
kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Ya mwisho nikimalizia, nataka kuongea kuhusu Honorable RailaOdinga na timu yake. Ningependa kusema hivi, mwenye macho haambiwi tazama.
Nataka kuongea mambo ya Oparanya na Ali Hassan Joho. Timu ya Oparanya. Timu ya Oparanya. Ati mwenye amechukua ameweka namba 5. Huyu ndugu ya Raila, Oburu Odinga namba 5. Na namba 5 yetu upande wa Joho, Ledama Olekina. Striker upande wa Joho, Honorable Babu Owino.
Pande wa Joho. Owino. Maluangele.
Striker Oparanya, Honorable Simba Arati.
Ah, tutoa katika hiyo group yenu.
So hiyo sio group yetu, hiyo ni group ya Oparanya bwana.
Oh, Oparanya iko na Joho.
Bwana
Umesikia kitu
Umetaja Oparanya?
Omosa ataanza kuongea tena, tunataka kuongea.
umesikia kitu nimeongea?
Napanga squad.
Omosa maliza.
Umetaja Oparanya.
Nimesema squad ya Oparanya number 5 ni Oburu Odinga.
Joho. Hapo. Hapo defender.
Number 9, number 9 ni Simba Arati.
Ehe, Simbarati. Simbarati. Machachari.
Haya, sikia yetu. Pande ya Joho. Pande ya Joho.
Ni wa vijana wana.
Pande ya Joho number 5.
Kijana mshupavu.
Number 5 Ledama Olekina. Number 5.
Huyo tutachukua on loan, juu hatuna pesa.
Pale kwa Oparanya number 5 ni Oburu Odinga.
Mzee with experience.
Anapigwa juzi.
Aende nyumbani.
Anapigwa juzi.
Aya, sida.
Anapigwa juzi.
Hatutaki ujuzi, tunataka bao.
Omoso unapiga ndugu ya baba.
Aya, wachana mimi bwana.
Omoso. Unapiga ndugu ya baba.
Aya, upande ya Joho number 5 tuko na Ledama Olekina.
Ni striker bana, si
Masai hajui ball.
Na Babu.
defender bwana. Masai amecheza football wapi?
Number 9, number 9, number 9 Honorable Paul Ongili,
Babu. Babu. Owino.
Huyo ni goalkeeper.
yani Babu Owino.
Owino. Kijana barubaru.
Number 9. Number 10 mwenye amesimama, number 10 mwenye amesimama pale.
Masai anajaza ball na leo.
Wachapakazi.
Ali Hassan Joho.
Hata Joho.
Malizeni.
Na mbele hapo kwa Oparanya ati number 10 ya Oparanya.
Ati ni Oburu Odinga.
Hata Manchester walikuwa weak na wamewin.
Number 10 ya Oparanya. So asanteni sana.
Bahati.
Sisi kama watu wa Manchester.
The big team in the world.
Sisi kama watu wa Manchester.
The rich team in the world.
Timu kama watu wa Manchester.
The rich team in the world.
Manchester.
The big team.
Manchester.
The big team.
Manchester.
Liverpool ni ng'ombe.
Jana tumeangusha ndofu.
Liverpool ni ng'ombe, si ndovu, ni ng'ombe.
Jana tumeangusha ndofu.
Timu ya wazee, timu ya wazee.
So ningependa kuambia baba, sasa tungetaka kuambia baba Honorable Raila Amolo
Sawa sawa. Tumeshukuru. Tumeshukuru, asante.
Ingia Manchester baba.
Odinga. Baba, wewe ni mtu wa Arsenali. Baba, ama Arsenali.
Ingia Manchester.
Baba kuja Manchester.
Yes.
Agombo kuja Manchester. Baba Raila Amolo Odinga. Baba kula Manchester United tunakaribisha.
Utaumiza kifua baba.
Hapo hapo.